Wewe,
Kweli wewe ni Mungu.
kweli wewe
Kweli wewe
wastahili,
wastahili.
umeketi, umeketi, umeketi juu sana,
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi,
umejivika utukufu.
umejivika utukufu.
Wewe, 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 kweli wewe,
Wewe ni Kweli wewe,
kweli wewe,
wewe ni Mungu.
kweli, kweli wewe, kweli, kweli wewe Bwana, umeketi
Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana
kwenye kiti cha enzi, kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, umejivika utukufu.
kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu.
Wewe ni Mungu kweli, kweli wewe,
Wewe ni Mungu. Kweli wewe,
wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu.
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Kweli wewe
wastahili,
wastahili.
umeketi juu sana
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi,
kwenye kiti cha enzi, umejivika.
umejivika utukufu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu kweli, kweli wewe
Wewe ni Mungu. Kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe
wastahili,
wastahili.
umeketi juu sana
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu.
kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe.
Wewe ni Mungu.
Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu peke yako, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tumfananishe nani na wewe Jehova? Peke yako uliumba mbingu na nchi. Katika wewe tunaishi na tunatembea. Tunauona wema wako katika nchi ya walio hai, kwa sababu uhai wetu umefichwa pamoja na wewe katika ulimwengu wa roho. Karibu Bwana, mhudumie kila mwenye kiu ya kukutana na wewe. Kila aliyeamini kwamba atakuona leo, Mungu ninakusihi jifunue kwake, kwa sababu wewe ni Mungu ujifichaye. Wema na fadhili zako Mungu ziwe juu yetu siku ya leo. Ifanye iwe siku ya baraka, siku ya kuisikia sauti yako, siku ya kukutana na wewe Mungu wa kweli, Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye umemwachilia tena tuhudumie mchana wa leo. Neema yako iwe nyingi, jitukuze katikati yetu kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Hallelujah. Mungu abariki. Praise and worship. Karibuni tena. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Tunaendelea na ule ujumbe Adam. Na leo nataka tumalize. Kuna kitu Mungu anaanza kusema na mimi. Adam. Kwa nini wewe uliitwa Adam? Kwa nini wewe uliitwa Adam? Ungeweza kuitwa ng'ombe, ungeweza kuitwa chura, ungeweza kuitwa chochote. Lakini tu ghafla. Oh, sijui ungekuwa chura saa hizi ungekuwaje? Mimi sijui hiyo picha hata sielewi. Lakini basi kwa neema ukaitwa Adam. Haleluya. Ukaitwa Adam. Kwa nini wewe uliitwa Adam? Na nakumbuka Jumapili tulikuwa tunaangalia nguvu ya utashi. Na leo nataka nimalize kupitia hiyo nguvu ya utashi. Lakini pia kuna mambo utamwambia Mungu mchana wa leo, naomba uweke tayari moyo wako na nafsi yako.
Ipange imani vizuri, kwa sababu kuna kitu tunakwenda kufanya mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nataka niseme hivi, tunakwenda kufanya mapinduzi katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili itatokea. Kwa sasa jipange, kwa sababu kwenye hiki kipengele kuna kitu tunakwenda kufanya. Haleluya. Nakumbuka tulikuwa tunasema mwanadamu amewekea vitu vingi, kwanza ya kwanza akili, kuumba, kuamini, kusema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka niendelee kuzungumza kipengele cha nguvu ya utashi wa Adam. Sehemu hiyo ya 10. Nataka tujifunze kitu kizuri hapa, kwa sababu bado sisi ni Adam. Na Biblia inasema kitu cha ajabu sana. Biblia inamwangalia Adam kama kiumbe maalum usoni kwa Mungu. Alafu ni kiumbe wa tofauti kati ya viumbe wote ambao Mungu aliwaumba. Alafu akamfanya Adam kuwa na thamani kuliko viumbe. Biblia inasema umemfanya mdogo punde kidogo tu awe sawa na Mungu. Nafikiri unaielewa hiyo. Zaburi sura ya 8 kwa wasomaji wa Biblia. Zaburi sura ya 8. Anasema Mungu umemfanya mwanadamu kuwa mdogo, umfanya kuwa tofauti na wewe, punde tu kidogo tu angekuwa kama wewe. Alafu anasema umemtawaza juu ya kazi zako zote ulizozifanya, ukammilikisha kuwa mtawala. Sasa unaona ni kiumbe wa tofauti. Haleluya. Na tunaanza kuona wakati amemuumba Mungu anamwambia mkazae, akawabariki mkazae, mkatawale, mkaijaze nchi na kutawala. Lakini Paulo anaanza kuzungumza juu ya Adam kwenye Wakorinto ya kwanza sura ya 15. Wakorinto, Paulo anawaambia Wakorinto, asema mtu wa kwanza alikuwa wa udongo, akafanywa kwa udongo, anatoka katika ardhi. Adamu wa kwanza. Anasema Adamu wa pili ni roho inayohuisha, maana ametoka mbinguni, ambaye ni Yesu Kristo. Sasa anasema hivi, kama vile tulivyofanana na yule wa udongo, yaani kama tuliweza kufanana na Adamu na Hawa, wanadamu wa kwanza, asema ni hivyo hivyo tutakwenda kufanana na huyu aliye wa roho ambaye ni Yesu Kristo. Sasa unaona maana yake, kama Adamu wa kwanza alikosea, tukajikuta tuna mapungufu mbele za Mungu, tukajikuta tumepunguziwa thamani mbele za Mungu, anasema Adamu wa pili ambaye ni roho, yeye anashuka kutoka mbinguni, Yesu Kristo ambaye ni Mungu kamili, anasema anatufanya tufanane na huyu Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Maana yake anaturudishia ile thamani tena na ule mpango tena ambao Mungu alikusudia kabla hajamuumba mtu. Tunarudi kuwa kamili, tunarudi kwenye mpango. Hivyo unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachozungumza hapa? Korinto ya kwanza sura ya 15, ngoja nisome. Kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Hebu lete mstari unaofuata pale chini. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Kitu kama hicho. Ng'ombe hawezi kuchukua sura ya Mungu, wala mbuzi, wala punda, lakini mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani najaribu kukufundisha kwa nini wewe uliitwa Adamu. Kuna watu wakipata shida, wakipita kwenye magumu, wanaanza kufikiri, mimi ningekuwa ng'ombe, singekuwa nalishwa tu. Lakini kumbuka wanachinjwaga. Kulishwa kwa ng'ombe ili anenepe. Baada ya kunenepa, matokeo ya kunenepa mnadani. Pelekwa mnadani kuchinjwa. Okay, ikitokea sherehe. Halo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo thamani ya Adam ni kubwa kuliko thamani ya viumbe wengine wote. Na ndio maana Adamu akikosea, viumbe wengine wanaweza wakaharibiwa, wakauawa kwa sababu tu ya Adamu. Uhai wa viumbe wengine wote unategemea uhai wa mwanadamu. Furaha ya viumbe wengine inategemea furaha ya wanadamu. Uzima wa viumbe wengine unategemea uzima wa wanadamu. Wewe ni Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nizungumze leo mambo kama manne ambayo yatatusaidia leo kufanya kitu ambacho Mungu amesema tukifanye. Lakini kumbuka nilikuwa nimesema kuwa na silaha sio kujua kuitumia. Utashi ni nguvu. Utashi ni fursa kwa mwanadamu. Utashi ni silaha. Kwa sababu ndani ya utashi kunaweza kumfanya mtu aamini au asiamini, na akiamini akatumia utashi kuchukua maamuzi, kuna jambo linatokea. Lakini nikasema kwamba katika mazingira hayo na neema hiyo kubwa, mtu anaweza kutumia utashi wake kuchagua kufa badala ya kuishi, ingawa nafasi ya kuishi ipo na kuishi kupo, lakini ukachagua kufa badala ya kuishi. Kunaweza kukawa na fursa ya kufanikiwa, lakini ukachagua kutokufanikiwa, ingawa kufanikiwa kupo na inawezekana kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu umetumia utashi wako kukubaliana na mazingira ambayo ungeweza kutumia utashi ukayakataa na maisha yako yakabadilika. Unaweza kina mama mchungaji anasema kwamba aliye dhaifu na asemeje? Hivi umewahi kuitafakari hiyo kitu? Huyu mtu ni dhaifu, lakini neno la Mungu linamlazimisha asikiri kwamba yeye ni dhaifu, ila yeye asemeje? Sasa unajua kusema mimi ni hodari hakumaanishi wewe kuwa hodari, mpaka uchukue hatua, uamue kupitia utashi wako unakuwa hodari. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Maisha yako haya ulio nayo leo, unaweza kutumia utashi wako na maisha yako yakabadilika kuanzia sasa. Nirudie. Uko hivyo na mimi niko hivyo kwa sababu nimekubali kuwa hivyo. Nimetumia utashi wangu mimi kuwa hivyo, na wewe umetumia utashi wako wewe kuwa hivyo. Lakini unaweza kuamua ukatumia utashi wako ukasema maisha haya nayoishi sasa basi. Ukifanya hivyo tu, akili yako itafunguka, macho yako ya akili yataanza kuona vitu ambavyo ulikuwa huvioni na vikakutoa kwenye mazingira ulionayo leo ukajikuta kwenye mazingira mengine. Mchungaji anasema tu, wewe hajui kwamba sisi wengine ni wazee. Hili neno halichagui mzee, hili ni neno. Sio la vijana wala sio la wazee. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Labda uzeeke usiwe na mwili. Kama unazeekaga unauchomoa mwili ukaishi bila mwili, basi hili neno halikuhusu. Hili ni neno. Unaweza ukatumia utashi maisha yako yakabadilika, yasiwe hivyo ulivyo. Haleluya. Nguvu ya utashi wa Adamu. Wewe ni Adamu. Mambo muhimu manne ambayo yako ndani ya Adamu yanayomsaidia kutawala viumbe na mazingira. Mambo manne ambayo yako ndani ya Adamu. Mambo manne yaliyo ndani ya Adamu yanayomsaidia kutawala viumbe wengine na mazingira. Biblia inasema aliumba ili akatawale. Adamu aliumba ili atawale. Lakini kuna mambo manne ambayo Kati ya haya manne kuna viumbe wengine hawana baadhi ya haya. Haleluya. Jambo la kwanza ni akili. Wewe ni Adamu na ndani yako kuna akili. Na akili ni nguvu inayoweza kumsaidia mtu kuchagua na kuamua. Akili ikiwa inashirikiana na utashi. Akili ni nguvu inayoweza kumsaidia mtu kuchagua. Akili inamfanya mtu awe na uwezo wa kuchagua uchaguzi sahihi, maisha sahihi, hali sahihi. Akili ni utambuzi, ni ufahamu unaweza kukusaidia kuchagua na kuamua, kwa sababu kuamua huwa kunatokana na kile mtu kachagua, na kinachofanya iwe rahisi kuchagua ni akili. Haleluya. Akili sio lazima ichague mambo mazuri. Akili ya mtu mwingine inaweza kuchagua mambo mabaya. Kwa nini? Kwa sababu ana utashi. Unaweza kuchagua kuishi maisha ambayo watu wengine wangesema hii haipaswi kuishi hivi, lakini kwa sababu una utashi unaweza kuchagua uchaguzi wa kuishi maisha ambayo mtu mwingine akiyaona. Ngoja niwaambie kitu, ngoja niwaambie kitu. Nguvu ya utashi. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Ukienda gengeni, naomba usiandike nisikilize. Ukienda gengeni unaweza kukuta mfanyabiashara kapanga mafungu 10 ya nyanya, si ndio? Wewe ukitangulia kwenda utachagua mafungu 3, utaacha mafungu 7. Ukafikiri umechagua yaliyo bora kuliko yote uliyoyaacha 7, lakini atakayefuata naye atakuja kuchagua mawili, naye anasema ni bora kuliko yote ambayo nimeyaacha. Alafu najua atakayefuata atakuja kuchagua matatu ambaye anasema ni bora zaidi kuliko haya, ataacha mawili. Atakayekuja wa mwisho anasema hawa hawajui kuchagua haya walioacha, mimi naona ndio yenyewe, kwa sababu sisi tunapenda masala. Potelea mbali. Masala ni nyanya zilizopasuka pasuka. Haleluya. Sasa unajua yule aliyetangulia asema niache wajinga wachagua mafungu 7, wajinga wasiokuwa na ufahamu mzuri. Naye atakayekuja asema huyu aliyetangulia naye ndo hana ufahamu kabisa, ameacha hizo. Huyu anayefuata anasema hawa ndo waliotangulia wote hawajui. Unajua ni nini? Ni utashi. Halafu akili imemfanya achague. Uwezo wa akili yako utakuwa ndio uwezo wa kuchagua kwako. Mimi Mungu amenipa tu kazi ya kuwafundisheni Kiruvi. Nataenda kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akili ni nguvu. Na hii nguvu ina uwezo wa kusaidia mtu kuchagua na kuamua, huku akili ikiwa inashirikiana na nguvu ya utashi. Utashi hauwezi kufanya kazi peke yake bila nguvu ya akili, lakini pia nguvu ya akili haiwezi kufanya kazi peke yake bila nguvu ya utashi. Ngoja nikwambie, kule nyumbani una begi limejaa nguo nyingi, lakini leo nakuona umevaa hizo nguo. Maana yake nini? Akili yako ilisema Jumapili ya leo ninatoka hivi. Unajua inawezekana umeacha nguo nzuri zaidi kuliko hiyo uliyovaa leo. Lakini leo ulitumia akili yako na utashi wako kuchagua hizo. Sasa unajua wengine waliokuona hapa wanasema da, angevaa ya Jumapili ile nyingine iliyopita, yani alitoka. Utashi. Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Niliwafundisha siku moja kitabu cha Zaburi sura ya 49, nakumbuka mstari ule wa 20. Anasema hivi, mwanadamu mwenye heshima iwapo hana pesa amefanana na wanyama wapotea. Mmesemaje? Aha, kumbe hapo kinachotafutwa sio pesa, sio chochote, ila ni nini? Kwa sababu akili ndio inaleta pesa, inaleta pesa. Hakuna mtu aliyefanikiwa mjinga mjinga. Akili. Nasema mwanadamu mwenye heshima, kwa sababu mwanadamu automatically anaheshimika toka uumbaji wake. Lakini anasema hivi, ikatokea akawa amepungukiwa akili, heshima ya ubinadamu inabadilika, anageuzwa hata kwenye kusikika na kuonekana kwake anafanana na mbuzi. Wakisimama kwenye kisoko nyuma yako, sasa jamani, wewe naye hebu sikilizeni anachoongea. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unajua uwezo wa akili yako ndio uwezo wa kujieleza kwako pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sisi unajua usifikiri hapa mimi nahubiri kwa sababu nimejaa roho. Hapana, pia nimejaa akili. Mithali 13:14. Sikiliza. Sheria ya mwenye akili ni chemichemi ya uzima. Yaani akili ni chemichemi ya uzima. Ili kuepukana na tanzi za mauti lazima uwe na akili. Tanzi ni mitego. Haleluya. Anasema sheria ya mwenye akili ni chemichemi ya uzima. Ili uweze kuepuka na mitego ya mauti lazima uwe na nini? Na akili. Hiyo ni nguvu, nazungumza nguvu. Vitu vinne ambavyo viko ndani ya mwanadamu vinavyomtofautisha na viumbe wengine. Halafu hivi vitu vinne ninavyovizungumza mchana wa leo, hivi ndivyo ambavyo vinakupa uwezo wa kuweza kutawala na kumiliki viumbe vingine. Lakini si viumbe tu, hata kuweza kutawala mazingira. Kwa sababu sisi hatutaki kutawaliwa na mazingira, sisi tunatakiwa kuyatawala mazingira. Ili tuishi kwa furaha na amani, lazima uwe na uwezo wa akili inayoweza kukufanya katika mazingira magumu, lakini utengeneze furaha, utengeneze kufanikiwa, utengeneze amani. Vinginevyo ukishindwa kwenye akili ndio utashangaa wenzako wanacheka. Unasema, Je, umeshindwa na mazingira? Unasema haleluya. Amen. Yesu anarudi. Nadhani anarudi. Ujue mazingira yamekutawala badala ya wewe kutawala nini? Mazingira. Uwe shule, uwe wapi, kokote kule, uwe unapita kwenye mazingira yoyote yale ambayo unapitia, mazingira ambayo moyo wako usingependa kuyapita, maisha ambayo usingependa kuyaishi. Sasa unajua shetani analazimisha kuyaleta. Kitakacho kuponya na kukupa furaha na amani na ujasiri ni uwezo wa kufikiri, uwezo wa kufikiri mawazo ambayo yana uwezo wa kuwa juu ya mazingira. Unakaa kwenye wazo, haukai kwenye mazingira. Hello? Hello? Sura ya 15 anamalizia huyu mtu wa Mithali. Kwa mtu mwenye akili, kwa mtu mwenye akili, njia ya uhai huenda juu. Yaani njia ya uhai huwa inashinda. Naenda juu, nakuwa juu, haiko chini. Huenda juu. Anasema ili atoke katika kuzimu chini, Akili. Hebu nizungumze kitu cha pili, nisikae hapa sana kwa sababu nimesema kuna mambo maneno yasema leo. Uwezo wa kuumba. Nizungumze juu ya uwezo wa kuumba. Kama Adamu una uwezo wa kuumba matokeo, wewe ni Adamu. Na kama Adamu una uwezo wa kuumba kupitia utashi wako, unaweza kuumba vyovyote unavyotaka kuviumba na haviwezi kukataa, lazima vitatokea na vitakuwa. Jambo la pili, una uwezo wa kuumba vitu kupitia utashi na vikatokea. So una akili, una utashi, hali yako ya uungu ambayo Mungu amekuumba nayo ina uwezo wa kuumba, ina uwezo wa kuumba vyovyote vile unataka kuumba na vitatokea. Ngoja sasa nikupe siri ya mwanadamu alivyoumbwa wa ajabu. Hali yoyote ya maisha unayotaka uiishi hapa duniani iko ndani yako, iko ndani yako. Ngoja nikufundishe hiki kitu. Kwa nini nasema hivyo? Yesu wakati anataka kuliacha kanisa hapa duniani, wanafunzi wake walimuuliza kwamba je, huu ndio wakati ambao unataka kuwaletea Israeli ufalme, kuwarudishia ufalme? Na Yesu asifiwe sana. Akaanza kuwafundisha habari za maisha ya sasa, ya siku za mwisho. Kuna neno alisema hivi: msije mkadanganyika watu watakapokuja wakiwaambia ufalme wa Mungu uko kule, wengine atasema uko huku, wengine kule. Alisema hivi, ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Sasa ukinukuu lile andiko la Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10, anasema Yesu alipotununua kwa damu yake pale msalabani, alifanya mambo mawili makubwa. Alitufanya sisi kuwa ufalme na makuhani. Maana yake hiyo hali iko ndani yetu. Ufalme maana yake ni kumiliki na kutawala. Ukuhani maana yake ni kibali cha kwenda mbele za Mungu, kusema naye na Mungu aseme na sisi. Hii ni fursa ya kufanya, tukiumba mabadiliko kwenye maisha yetu yanatokea. Yanatokea. Hesabu sura ya 16. Some mistari michache, mstari kuanzia wa 28, anasema hivi. Musa akasema, huyu ni Musa anaongea. Sikiliza hapa. Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikufanya kwa akili zangu mwenyewe. Maana yake nimetumwa. Nimetumwa. Mstari unaofuata anasema hivi, kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote, yani amekaa pale ametulia, hawa watu wakifa kifo cha kawaida cha watu wanavyokufa siku zote, anasema kama watu wafavyo au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi. Yaani Musa hapa anatafuta kitu cha tofauti, anaumba moyoni kitu cha tofauti, lakini hapo anafikiri namna ya kuwaua wale watu. Sikiliza, hana shida ya wale watu kuuawa, hana shida nayo. Yaani ameshaona kwamba hawa watu wanakufa, ila kinachomsumbua anaumba kwamba hawa watu wafe kifo cha aina gani. Nazungumza nguvu ya kuumba. Alafu Bwana, Unajua ulimwengu wa roho, Ibilisi na watu wake ndo wanauchezea vizuri. Sisi sijui kwa nini hatuelewi. Sijui kwa nini hatuelewi. Anasema hivi, mstari unaofuata, lakini Bwana akiumba kitu kipya, Mungu anasubiri hicho kitu kipya Musa ambacho wewe umekiumba moyoni mwako ni kitu gani? Anasema hivi, kitu ambacho mimi nimekiumba ni hiki, hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, nao washukia shimoni wali hai, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Hapo sio Mungu kasema, ila Musa anampa direction ya nini Mungu afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo Mungu anasubiri kile ambacho Musa amekiumba. Kazi ya Mungu ni kutekeleza. Anasema ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Hebu twende mstari unaofuata. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno hayo yote. Hebu soma kwa sauti. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno haya yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka. Ni Mungu kasema au Musa kasema? Okay. Tofauti ya Musa na ya mimi na ya wewe ni nini? Tunatofautiana nini na Musa? Okay. Labda pua au masikio. Mwenzetu alikuwa na makubwa kama ya tembo labda. Ndio alikuwa anamsaidia akisema inakuwa. Sikiliza nikwambie. Wote kama Adamu tuna nguvu ya kuumba na mambo tuliyoyaumba yakatokea. Sasa unajua inategemea unautumiaje utashi wako na viungo vingine ambavyo nitaendelea kukufundisha. Akili moja ya kiungo, utashi iko pale kama kituo cha maamuzi. Anasema nchi ikapasuka. Mstari unaofuata, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana nao Kora na vyombo vyao vyote. Maana hata vyombo vilivyokuwa kule nyumbani na vyenyewe navyo vikazama. Lakini sio kwamba Mungu amesema, hapana. Musa ameumba akasema. Na Biblia inasema alipokuwa anasema, wala hakusema sasa nchi ifunguke sasa, hapana. Alisema kilichoumbwa na Musa kikatokea. Sasa sikiliza nikwambie, hebu fikiria sasa katika mazingira ya kwako unayopitia, katika hali unayopitia, wewe huwa unaumba nini na unasema nini? Okay, lakini kama unaona basi imekuwa vigumu, unaona kama imeshindikana, wewe unafikiri tatizo liko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na maswali haya kwamba kama Adamu sisi na Musa naye ni Adamu kama sisi, nini kimetokea? Kwa sababu nasema, hebu rudisha ule mstari unaofuata wa 31. Mstari wa 31. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno hayo yote, nchi yenyewe iliyokuwa chini yao ikapasuka. Umesikia? Nchi ikafanya nini? Ikapasuka. Kwani shida iko wapi? Kwetu sisi shida iko wapi? Yako mambo mengi, lakini mambo machache nitayasema mwisho. Kuna mambo yanayozuia sisi tusiwe na matukio, imani yetu isiwe na matukio. Kwanza, sisi sio waaminifu kwa Mungu.
Sisi ni watu wa kona kona. Sisi ni wajanja, na ujanja wetu ndio unatutafuna. Jambo lingine, hatuishi maisha halisi katika maisha yasiyoonekana na watu, ila tuna yanayoonekana kwa watu sio yale halisi yanayoonekana na Mungu. Wale wa nguvu za giza wakijitoa kwa nguvu za giza, wamejitoa 100%. Akisema lete mtoto, ataletwa mtoto. Atasema mtoto wa kwanza mtoe, wanatoa mtoto wa kwanza, lakini si Mkristo, sio Mkristo. Na huko ndiko kuliwa kwetu, huko ndiko kuliwa kwetu. Yaani ujanja wetu ni ujinga wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna tatizo lingine, Mungu yuko vile vile. Biblia inasema basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno hayo yote, nchi yenyewe tu iliyokuwa chini yao ikapasuka. Wala Musa hajasema pasuka, alivyosema tu. Mimi nafikiri hawa watu ardhi iliyoko kwenye miguu yao ikipasuka wakatumbukia wakiwa hai. Nafikiri hapo ndio angalau kidogo watu wanaweza kujua kwamba nimeitwa na Mungu. Yale tu maneno, nchi ikapasuka. Ameumba. Sikiliza nikwambie, ardhi, mawe, miti na viumbe wengine wote hawana mamlaka ya kushindana na Adam aliyesimama vizuri kwenye nafasi. Ukiona kiumbe kingine ambacho Adam aliambiwa kitawale kinashindana na yeye, ujue kuna udhaifu kwa Adam, kuna tatizo kwa Adam kwenye uhusiano wake na Mungu. Iwe umaskini, iwe shida mbalimbali, iwe lolote lile linatesa maisha ya mtu, ujue shida haiko kwa Mungu, shida iko kwenye uhusiano kwa Adamu mwenyewe. Kwa sababu Mungu huonekana kwenye maisha yale anayoyataka kwa mtu. Mungu haonekani kwa vile mtu anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtu wa Mungu. Joshua sura ya 10 mstari wa 12. Ndipo Joshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli. Nani anasema? Mungu anasema. Nani anasema? Hebu nitajie. Joshua akasema mbele ya macho ya Israeli, sio kwa siri, manake hadharani. Akasemaje? Akasema hivi, wewe jua. Sisi tunashindwa kumwambia hata kuku kama wewe kuku simama, lakini yeye anasema hivi, analiangalia jua kama anavyoiangalia taa hiyo. Anasema wewe jua, hapo analiambia, anasema hivi, simama kimya. Adamu wa leo anasema kwanza jua liko mbali sana, nafikiri nasikia hata masikio yenyewe halisikia, hata nikisema unafikiri litanisikia. Anasema kabla hajasema, sasa unasema si bora unyamaze tu. Wakati Joshua anazungumza na hilo jua, hakuwa anawaza kwamba jua linaweza kunikatalia, kwa sababu Adam ni juu ya viumbe wote. Adam ni mamlaka juu ya viumbe vyote. Adam ni uwezo juu ya viumbe vyote. Anasema wewe jua, hili jua ni kiumbe, haliko juu ya Adam. Anasema wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni. Ameliambia na mahali pa kusimama. Alafu anasema hivi, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni, usiendelee kuja. Maana yake wakati jua linazama, mwezi unapanda. Wakati jua linapanda, mwezi unashuka. Sasa anasema wewe simama kule jua, mwezi na wewe simama huko, tulieni hapo. Nasikia moyoni mwangu wakati mwingine nikisoma hawa watu wa Mungu, sikia moyo wangu kuumia sana. Nikipima kanisa la leo na wenzetu waliokuwepo kipindi kile, hata damu ya Yesu ilikuwa haijamwagwa. Nikisoma maandiko yanasema agano tunalolitumikia leo ni agano bora kuliko agano lile la kwanza. Lakini katika agano bora ndio hakuna matendo makubwa yanayotendeka kama agano ambalo halikuwa bora lilivyokuwa linatenda kazi. Tatizo ni Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumalizie pale. Nasikia muda unakimbia. Ndipo jua likabishana na Joshua na mwezi nao kakataa. Anasemaje? Hebu soma bwana. Kwani huna macho kwani? Soma kwa sauti. Anasema ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha kujipatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Sio siri, maanake iliwekewa na kumbukumbu, ndiko ambako waliyapata waandishi wa Biblia. Anasema hivi, basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa, kama muda wa siku nzima, masaa 24 limetulia. Watu wanapigana vita kwanza, wamalize kazi ya maana, sio kazi ya kuleta usiku na giza. Kazi ya maana kwanza iishe, alafu baadaye wewe utaendelea na kazi yako ya kuangaza au kuzama. Sisi tumalize kazi kwanza tuliyotumwa na Mungu wetu. Lazima tufike mahali fulani tufanye tathmini, shida iko wapi? Sasa nataka nikwambie hivi vitu vilikuwepo ndani ya kina Joshua, vilikuwepo ndani ya kina Musa, ya akili, uwezo wa kuumba vilikuwepo ndani. Vitu hivi pia viko ndani yetu. Shida iko wapi? Sikiliza jambo la tatu, sije niende ya tatu. Hebu tuangalie, ngoja nirudi kwenye ile tulikuwa tumeisoma Mathayo sura ya 9. Ngoja nisiache, nataka uisome. Kuna wengine naona kama wamekuja wageni, kitu hiki Joy. Mathayo, hebu rudi pale, Mathayo 9. Mathayo 9 mstari ule wa 20 mpaka 22 anasema hivi: natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12, alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake. Mstari wenye nguvu ni huu hapa wa 21. Nguvu ya uumbaji. Anasema hivi, kwa maana alisema moyoni mwake, alipata picha kwenye moyo wake, akaumba moyoni mwake. Anasema hivi, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Hapa kaanza safari. Anachohangaika nacho hapa, namna gani nitalifikia lile pindo la vazi la Yesu, kwa sababu watu ni wengi, mkutano mkubwa, watu wamemsonga, lakini hafu mimi ni mwanamke, naweza nikasukumwa, nisiruhusiwe kumkaribia Bwana Yesu. Lakini akasema, Mungu nisaidie, sio uponyaji, Mungu nisaidie nilifikie pindo. Alisema moyoni, aliumba moyoni, nikigusa tu pindo wa vazi lake nitapona. Mstari unaofuata sasa, Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile ile. Kiondelea kwenye injili zingine, Yesu alisema kuna mtu kanigusa, kuna mtu kanigusa. Kina Petro akasema, na wewe Yesu bwana, watu wengi wanasema mtu kakugusa, wangapi wanakugusa? Kuna mtu aliyenigusa, akimaanisha, maana alisema nikigusa tu pindo wa vazi lake Msiba wangu utaisha. Maana yake nini? Nguvu za Yesu zipende zisipende, lazima zitoke zije zimponye. Maana mtu keshaumba uponyaji kupitia pindo lake. Glory to God. Kwa nini mimi na wewe tunaferi? Hebu nizungumze Matendo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Sikiliza vizuri hapa. Sikiliza vizuri hapa. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Umesikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu kasema, jamani, naomba sadaka tu, mimi niko hapa naomba sadaka, mimi nikiwete sijawahi kutembea hata siku moja, naomba jamani, kwenye kopo. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Unajua huyu mtu alichokuwa naumba yeye na alichokuwa naumba Petro ni vitu viwili. Hili nalo ni tatizo kweli. Mungu anawaza tofauti na sisi tunawaza tofauti. Anasema aliposema tutazame sisi, sasa Petro akaja kumvunja moyo akasema hivi. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Nini sasa kama sio fedha na dhahabu? Wazo la miguu hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Ngoja tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza nikwambie. Kwa nini Petro anasema tuangalie sisi? Alafu anamwambia fedha, dhahabu sisi hatuna, lakini tunacho ambacho tunataka tukupe. Maana yake tuna miguu. Hello? Hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini pamoja na kwamba hatuna fedha, hatuna nini, sisi tuna miguu. Kwa jina la Yesu inuka ufanye nini? Uende. Hivi asipoinuka na watu wengi namna hii itakuwaje? Watu watasemaje? Swali langu, akiinuka watu watasemaje? Kwani asipoinuka watu wakisema wewe inakudhuru nini? Na akiinuka watu wakasema wewe ina faida gani kwako? Kwa sababu kila kitu tunafanya kwa utukufu wa Mungu. Sasa mimi hajasimama, kwa nini na shida? Haleluya. Jambo lingine la tatu sasa ambalo liko ndani ya Adamu. Adamu, wewe una nguvu ya imani. Una nguvu ya imani. Nataka nikufundishe kwa nini wewe uliitwa Adamu. Una tofauti gani? Una vitu gani vya ziada zaidi ya viumbe wengine? Tofauti yako wewe na viumbe wengine ni nini? Maisha yako unapaswa uishi namna gani ili uonyeshe tofauti kati ya wewe na viumbe wengine kama Mungu alivyokutofautisha. Una nguvu ya imani. Wewe ni Adamu, Unaweza kutumia utashi wako kuamini juu ya mambo yoyote yale makubwa na yakatokea. Unaweza kuamini na mambo yoyote yale makubwa yakatokea. Sikiliza nikufundishe kitu. Tuende kwenye ile Mathayo. Mathayo 17:20, mstari tu ule mmoja naupenda sana. Huu mstari unasema hivi, una nguvu ya kuamini. Sikiliza vizuri hapa. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, yani kama ile ya mchicha, imani ndogo hivyo. Anasema mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka. Sehemu ya mwisho wa huu mstari ni wa ajabu sana. Ni ya ajabu sana. Sasa sikiliza, kabla sijamalizia hapa, nataka uchague kile ambacho kwako kinashindana na huu mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka ufikirie, utafakari, alafu uchague jambo lolote ambalo linashindana na huu mstari. Anasema hivi, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Amesemaje? Sehemu ya mwisho ya mstari anasema wala, hebu twende pamoja, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Ni lipi sasa la kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna hapa, unajua kibinadamu ungesema hivi, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu isipokuwa kukosa ada ya shule, isipokuwa kununua kiwanja cha kujenga, isipokuwa kuwa na baiskeli. Ule mstari umefungwa, haujaruhusu kitu kama hicho. Maana yake nini? Yote yanawezekana kwake amini. Yote yanawezekana kwake amini. Ukiamini hilo unalopitia linawezekana. Ukiamini hilo unalopitia hutaliona tena. Ukiamini mapito unayopitia itakuwa ndio mwisho wake, hutapita tena. Ukiamini mazingira ambayo yametawala hali yako yanaweza kuondoka, usiyaone tena. Jambo la nne, unaweza kuamini na kusema ikawa. Unaweza kuamini na ukasema ikawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni Adamu. Mbali na kuamini tu, lakini tumepewa mamlaka na nguvu kwenye vinywa vyetu. Tunaweza tukaongea. Biblia inasema wakati tunajifunza habari za Musa, Biblia inasema kwamba Musa alipokwisha kusema maneno hayo yote, ardhi yenyewe ikafanya nini? Ikapasuka. Maana yake ndani ya Adamu, katika kinywa chake kuna nguvu ya maneno inayoweza kuleta matokeo na kubadilisha mazingira na kubadilisha maisha na kusababisha matokeo. Alafu sasa ngoja nikwambie, mwanadamu huwa hasemi mdomoni, huwa anasema ndani. Unasema kile ambacho kiko moyoni, ambacho unaamini. Haleluya. Unasema hata sasa unasema. Kuna mwingine hapa namsikia anasema, ni kweli Bwana.
Mimi nimeshajua kosa langu ni lile. Ni kweli bwana, nishajua. Sasa piga kelele basi tukusikie kwa mdomo. Sasa unajua kama umeshasema hivyo, ni kweli bwana, mimi nimeshajua mahali ninapokosea. Ni kweli bwana, nisingekuwa hivi. Maisha haya yasingekuwa hivi. Ni kweli bwana, mahali pale nakosea. Sasa unajua geuza, lazima useme nafanyaje sasa? Lazima useme ni kweli sasa nitakuwa hivi. Halafu amua. Chukua hatua. Kwa hiyo kama Adamu una uwezo wa kutumia utashi wako kuamini na kusema, halafu inatokea. Kwa sababu kusema kwa mwanadamu kuna nguvu ya kusababisha litimie lile analolisema. Sio kwa sababu umesema andiko tu, ndani yako kuna nguvu ambayo yenyewe ikitoka kupitia kusema kwako inaweza kuleta mabadiliko kwenye maisha yako, maisha ya watu wengine, mazingira na hali yoyote ile ambayo ilikuwepo ikawa tofauti. Kusema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura 21. Nataka tumalize. Nataka tufanye kitu hapa. Biblia inasema kwamba siku moja Yesu akiwa anatembea na wanafunzi wake akapita mahali fulani, anasema akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Biblia inasema hivi, mtini ukanyauka mara, ukanyauka pale pale, ukanyauka pale pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka miaka ya nyuma nikiwa mdogo, nikiwa maisha yangu kule nyuma, nikiwa mdogo sana, tulikuwa mimi na babu yangu na majirani. Wale majirani, yule mzee babu yetu alikuwa ni tajiri wa mifugo. Mbuzi akaenda kwa jirani. Alivyoenda kwa jirani wakamkata alama. Sikiliza vizuri. Wakamkata alama ya kwao. Babu alipoenda akatuita akasema huyu mbuzi wa kwetu. Wale majirani wakasema huyu mbuzi ni wa kwetu sisi. Unaona na alama. Walimkata alama wakamficha ndani mpaka alama zile zikapona. Ametoka, kwa hiyo ni wa kwao. Baba akasema hivi, kama wa kwenu basi ataishi, kama wa kwangu hataishi huyu mbuzi. Twendeni wajukuu zangu. Ikaishia tu pale. Fika jioni mbuzi kapiga piga miguu kafa. So sasa mchawi. Nikamwambia we babu mchawi. Sema hapana, sio mchawi. Mimi najua kama nina haki nikisema inakuwa. Ni mpagani. Nguvu ya Adamu iko katika kinywa chake. Sasa katika kinywa unategemea na matumizi unayotumia kinywa chako. Kama wewe ni mtu wa kutumia kinywa chako kusengenya watu, kuongea vitu vya kipumbavu, usitegemee kinywa chako kitaleta matukio ya ushindi kwenye mambo ya rohoni kwa Mungu. Kama hauzuii ulimi wako kuzungumza vitu najis, labda vinavyohusu watu wengine au maisha au vitu kadha wa kadha. Nataka niseme hivi, kinywa chako hakiwezi kusimama kwenye nafasi ya utumishi kwa Mungu, havitatumika kwa Mungu. So Mungu hutumia vyombo safi. Kinywa chako ni chombo, kinaweza kuleta mageuzi, kinaweza kuleta mabadiliko kwenye maisha yako wewe na jamii nyingine, lakini unakitumiaje? Akasema kama huyu mbuzi wa kwangu, wa kwetu, yeye alikuwa anachukua vile vitu kama vya kwetu wote na sisi wajukuu na watoto. Kama ni ya kwetu, wa kwetu huyu hawezi kuishi, kama wa kwenu ataishi. Sisi tukaona sema twende, hatuwezi kubali tuwaachie, sijui nini fujo vijana. Achie.
Akasema Mungu ataamua kama wa kwao atabaki, kama na mimi kama wa kwao kweli abaki, kama wa kwetu hawezi kubaki. Jioni wanakuja, hey, sawa, yametimia, silicho kulicho kama nataka. Babu akasema msiwajibu kwa sababu wao ni wapumbavu, hatuwezi kuongea na wapumbavu. Wezi sisi sio wezi, ile ni haki yetu. Ni mtu tu. Halafu kwa macho yangu kabisa nilikuwa nashuhudia naabudu miungu. Sisi tuna Mungu wa kweli. Tatizo liko wapi? Ujanja ujanja. Kutokuwa makini na matumizi ya ndimi zetu. Na mara nyingi kanisa tunahangaika sana na mambo ya mtu yule, mtu yule, yule yuko hivi. Sio kazi ya kinywa. Sio kazi aliyoiumba Mungu kwenye vinywa vyetu. Sio hiyo kazi aliyofanya Mungu mpaka tupe kinywa chenye nguvu. Sio hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, hata kisu tu, kama umetengeneza kisu kwa ajili ya kukatia nyanya, leo ukawa na kwenye mawe na kwenye nini kwenye nini, hata nyanya itafika mahali fulani hakitakata. Kwa nini? Huna matumizi mazuri. Chombo chochote ambacho mtumiaji hana matumizi mazuri hakiwezi kudumu, hakiwezi kumsaidia. Sio tu mdomo, chochote tu, hata cherehani tu. Hii hata leta unaleta ngozi sijui za nini za mamba. Leta mablanketi, kwa sababu ile sio ya mablanketi, wewe unapiga hii, sindano imevunjika, si mwisho utashangaa na ile mikanda inakatika, mwisho utakuta kwamba kila kitu kinakatika. Sasa unajua shetani hajajiinua. Hajajiinua. Wewe una pikipiki unapitisha kwenye vichaka, kwenye mawe, kwenye bonde, hujui kama spoku zitakatika. Sasa matumizi. Matumizi. Na kufundisha kanisa kwa sababu Mungu anataka aonekane katikati yetu. Hatukusanyiki hapa kwa ajili ya kuja kuangalia mavazi tuliyovaa wala sijui nini. Hapana, tunakuja hapa serious kumtafuta Mungu. Na huyu Mungu naye kufundisha ndivyo alivyo na ndivyo anavyofanya. Alifanya kwa kina Musa na anaweza kufanya kwetu. Anasema hivi, akauambia yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mti umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, sio tu kusema, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya sio hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka katupe kule baharini, litatendeka. Tuko pamoja? Sasa unajua hapa hazungumzi mlima ng'oka ukatupe kule, wewe unakwenda kule Kilimanjaro kaling'oe la nini? Anazungumza mambo magumu, mambo magumu. Unaenda kuling'oa mlima la Kitonga la nini? Anazungumza mambo magumu. Maana usije akaenda Salanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Au mlima Kibo kule Meru kule. Hey, nimeambia mlima ng'oka. Kwanza unaupeleka wapi? Tukapo uangushia watu wameshajenga nyumba. Tunataka kuua watu. Anazungumza mambo magumu. Pale Mungu alichagua eneo lile, imeshakaa ule mlima. Ukihamisha tu kidogo ukaweka kwa watu, tayari umeua watu. Uache mlima huko pale. Kuna milima yako imekushinda, usihangaike na Kilimanjaro. Ng'oa hiyo milima. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Asante Yesu. Marko sura ya 9. Marko sura ya 9. Tutasoma mstari mmoja wa 23. Alafu tutaruka kidogo.
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aamini. Mistari inayofuata, mstari ule wa 28 na 29, miwili ile inasema hivi: hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, naam, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Isipokuwa kwa kufanyaje? Kwa kuomba. Uombe, uwe na muda wa kuomba. Tengeneze mazingira ya makali ya kinywa chako. Vinywa vyetu havikuwekwa kwa ajili ya kula ugali tu, vinywa vyetu pia ni kwa ajili ya kusema na Mungu, kuomba. Kwa sababu kila kitu kinawezekana, kinawezekana. Hakuna lisilowezekana. Yote yawezekana kwake aaminiye. Mazingira unayopitia, hali unayopitia nyumbani iko chini ya uwezo wa mamlaka yako. Lakini ni Adamu yupi anayeweza kung'oa mlima? Ni yule anayetembea kwenye kweli ya Mungu na kufanya vile Mungu anasema. Adamu mjanja mjanja, Adamu asiyekuwa mtii, Adamu mjanja mbele za Mungu hawezi kuwa na mamlaka ya kiroho hapa duniani, hawezi. Luka sura ya 5. Luka sura ya 5, kuna kitu pale Yesu alikuwa anatufundisha. Kipindi kile alikuwa yeye, mstari wa 22, kuanzia mstari wa 22 mpaka 26, si 20 ngapi, ngoja tuone. Anasema hivi, na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Anawezaje kusema hivyo huyu na yeye? Anawezaje Yesu kusema? Sasa Yesu akasikia, akaanza kuambia, lililo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Sasa sikiliza hapa, Yesu anaanza kuzungumza juu ya mamlaka ya Adamu. Sikiliza vizuri. Anasema hivi, lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu, umesikia? Mtoto yoyote yule wa Adamu aliyezaliwa na Adamu ana mamlaka. Asema, lakini mpate kujua ya kuwa mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupoza. Sasa sikiliza, neno linatoka, na kuambia ondoka, ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani mwako. Sasa inayofuata anasema, mara hiyo akasimama mbele yao. Alikuwa amepooza huyu mtu, akajitwika kile alichokilalia akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Lakini kumbuka lile neno la Mungu asema, ili mpate kujua mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu ana amri. Mwana wa Adamu ana mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Funika vitabu vyako. Una jambo la kufanya leo. Nachojua kuna mazingira ambayo yamekuwa yanasumbua akili yako na ufahamu wako ukafikiri haitowezekana. Lakini hebu fikiria, kuna mambo manne ndani yako ambayo yote haya yanaweza kukusaidia kutoka kwenye hiyo hali, kutoka kwenye hayo mazingira, kupona kwenye huo ugonjwa, kwa sababu unazo akili, lakini pia una uwezo wa kuumba kitu katoka. Mkumbuke yule mwanamke akasema moyoni, nikigusa tu pindo wa vazi lake, msiba wangu itakuwa ndo bye bye. Mwangalie Musa alivyoumba, anasema hivi, watu hawa kama wakifa kifo cha kawaida ataonekana mimi sijaitwa na Mungu, lakini napenda ingetokea kama ardhi ifunguke, halafu bila kupigwa, bila kufanyaje, watumbukie tu hivyo wakiwa hai, halafu baada ya kutumbukia ardhi iwazike yenyewe, tajisikia haleluya, kumbe Bwana yuko pamoja na mimi. Biblia inasema aliposema hayo yote, Ikapasuka. Unaweza kupasua ardhi na hivyo vitu ambavyo vinatesa maisha yako visionekane tena kwenye maisha yako. Unaweza kuambia mlima ng'oka, katupe kule, ukang'oka. Na inawezekana kuna mlima ambao umeuzunguka muda mrefu, kila unapotaka kusahau unatokea mbele yako, unaishia kukata tamaa na kulia. Nataka niseme hivi leo nakutangazia kuna mlango wa kutokea. Unaweza ukafikiri, ukaamini, ukaumba, ukasema, halafu hautakuwa hivyo tena kama ulivyo. Ulikuwa unadhani tatizo unalopitia ni kubwa, lina vitu vigumu, lakini nataka nikwambie hivi, hilo shida, hilo tatizo limeshikiliwa na namna ya unavyofikiri, namna unavyoamini, na namna unavyosema, na namna unavyoumba. Limekuzidi akili kwa sababu akili yako imelitazama kama lilivyo. Lakini pia umeumba kushindwa kwamba lenyewe lina nguvu kuliko wewe, na umeumba kutokuwezekana ndani yako. Umeamini kwamba hakuna namna nyingine ya kukutoa hapo, ukabaki hapo kwa sababu ndivyo ulivyoamini. Lakini pia nataka niseme hivi, umesema kushindwa badala ya kusema kushinda, na matokeo ni kwamba umeshindwa, umekaa hapo. Lakini nataka nikwambie bado Mungu amekupa nafasi ya kutumia utashi wako. Ukitumia utashi wako, akili inakwambia umejifunza leo kwamba inawezekana. Lakini pia unaweza kufikiri, kaumba moyoni mwako unataka itokee nini, halafu ukaamini. Nataka nikwambie baada ya hapo, tutakapokuwa tunafanya maombi pamoja, tamka kitu halafu utaona kitakachotokea. Inawezekana umekuwa ukiumba uponyaji wako kupitia watu, kwamba ukienda kwa nabii fulani au ukija kwa mchungaji Raphael akiweka tu mkono, akaniwekea mkono, halafu mimi nitapona. Nataka nikwambie hivi, umemtegemea mwanadamu, umelaaniwa. Haya mambo manne niliyokufundisha hayamuhusu mtu yoyote, ni wewe na Mungu wako. Hakuna mtu anayeishi kwenye laana akafanikiwa, kwa sababu laana ni kinyume na kubarikiwa. Kuna watu wameshtuka, wanafikiri kuja kuombewa na mchungaji ni dhambi. Hapana, usiweke tumaini kwa mwanadamu. Sio vibaya kuombewa, usiweke tumaini kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiweke tumaini kwa mwanadamu. Sikiliza nikwambie, kila siku ninaposimama mbele za Mungu huwa ninaona hivi, huyu Raphael ambaye yuko hivi leo sio Raphael ambaye anatakiwa awe hivi. Yuko Raphael ambaye Mungu anamtaka na siku moja atatokea. Ndivyo ninavyoamini. Ndivyo ninavyoamini. Siamini huyu ndio Raphael aliyekusudiwa na Mungu. Siamini huyu ndio Raphael anatakiwa mtumikie Mungu katika mazingira haya na viwango hivi. Hapana. Ninajua yuko Raphael hajafika bado, na ninaamini kuna siku moja atatokea. Sikiliza nikwambie, mazingira yametawala akili, yametawala nguvu ya kuumba, yametawala imani yako, yametawala lugha yako. Umebaki hapo. Badilisha leo kufikiri, badilisha namna ya kuumba. Hebu anza kufikiri kwamba kesho utakapotoka nyumbani na kwenda kufanya kile ambacho unataka ukakifanye kesho, uanze kuona matokeo makubwa, uumbe matokeo makubwa. Halafu amini, halafu sema ninakwenda, natamani kukuta kitu fulani na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ushangae kama hutaona hiyo kitu. Simama, funga vitabu vyako, simama. Funga vitabu vyako, simama. Na mimi nataka niseme hivi, anayeweza kubadilisha hali yako ni wewe mwenyewe, wala sio mtu mwingine. Usitegemee mumeo wala mkeo. Sikiliza nikwambie, anayeweza kubadilisha maisha yako Wewe ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala sio Mungu. Mchungaji anasemaje tena? Narudia, wala sio Mungu. Unajua kwa nini nasema hivyo? Biblia inasema hivi, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa msaada wa nini? Anayefanya ni nani? Kwa msaada wa Mungu tutatenda nini? Makuu. Sisi tutatenda makuu, lakini tutasaidiwa na nani? Wanaotenda ni nani sasa? Haisemi kwamba kwa kutenda kwa Mungu sisi tunatoa msaada. Sikiliza, tunatenda makuu, lakini msaada wa Mungu unakuja kutusaidia, halafu yanatokea. Lazima uanze wewe. Sikiliza nikwambie, mimi siamini kama unaweza kusaidia mtu ambaye hafanyi kitu alafu unasaidia. Unasaidia mtu ambaye na yeye kuna kitu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie kitu, mtu atakusaidia mtaji, lakini mfanyabiashara ni wewe, sio yule anayekupa mtaji. Lakini sikiliza nikwambie, kwa hiyo sikiliza, anayeweza kuharibu mtaji ni yule ambaye anautumia mtaji, sio anayempa mtaji mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, hebu ngoja nikwambie, neno la Mungu linasema hivi, wewe u rungu langu, wewe ni silaha yangu ya vita, wewe u rungu langu. Sikiliza nikwambie, kama wewe ni rungu, maana yake anayepiga ni nani? Ni wewe ndiye unayefikia hayo yanayotaka yapigwe. Mungu kazi yake ni kushika. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio rungu letu, bali sisi ni rungu la nani? Ngoja nikufundishe kitu. Hivi unajua tabia ya rungu? Rungu ni kifaa chenye kichwa huku juu. Rungu huwa halipigwi umeshika hivi, ni mara chache sana. Rungu mara nyingi linatumia kufanya nini? Kwa aliyelitupa natulia, likafanya nini? Likapige. Likikosa ni tatizo la rungu. Lakini sikiliza nikwambie, linaloweza kwenda kukutana na jiwe sio mkono wa mtupa rungu. Kichwa cha rungu kinakutana na jiwe, aliyetupa jiwe yeye katulia hapa. Kwa hiyo hata ukikutana na maumivu, ukimjua aliyekutuma lazima ujue alikutuma ili upate kushinda, sio kushindwa. Matokeo ya kushindwa ni wewe umeamua kushindwa, umeamini kushindwa, umeumba kushindwa. Ukiamua kuumba kushinda, lazima utashinda. Tumia utashi wako, hautabaki kama ulivyo. Hautabaki kama ulivyo. Mimi nataka niwaambie, naziona sura zote hizi, zote zote. Hakuna ambaye ana sura ya kubaki kama alivyo. Ninaiona sura za mabadiliko, sura za kutoka hatua kwenda hatua nyingine, lakini naziona pia sura zingine zinataka ziwe hivyo, zitabaki hivyo hivyo. Naziona sura mbili hapa. Kuna maharage fulani hata ukichanganya na maharage mengine, maharage mengine ya taifa, lakini yenyewe yametoa maji. Maharage maumiza meno. Yanaitwa manini? Yanaitwaje? Si yana jina lake yenyewe kina mama bwana, yanaitwa linaitwa nini lile? Haliivagi, linaitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, hakika kama Mungu wangu aishivyo, sioni kuna mtu ambaye ana sura ya kubaki kama alivyo. Naziona sura zote zikitumia utashi hazitakuwa kama tulivyo. Hatutabaki kama tulivyo. Kwa nini unajua? Kwa sababu Mungu ni mwaminifu, anatutengenezea mahali pa kukanyaga nyayo zetu, mahali pa kukita nyayo zetu. Yeye ndiye nanga anayetengeneza neno lake la kusimama nalo. Nasema hivi, hatuwezi kutikisika tukisimama nalo, tutaendelea mbele. Umeumba nini wewe mchana wa leo? Kwa sababu kuna kitu unataka ufanye leo.
Ufanye kitu leo. Ngoja nikwambie, kuna watu hapa wana uhakika kabisa, kuna watesi, kuna roho ambazo zinawatesa, kuna roho ambazo zimeshikilia maisha yao. Wanajua hizo roho ni nini. Kuna watu wanajua kabisa kwamba mimi miungu tu kabisa ndio maisha yangu, miungu ndio inanitesa mimi. Yaani ukiona maisha yangu yameshikiliwa na miungu. Hebu ita miungu, hebu sema miungu, hebu fikiri miungu. Unaposema miungu maana sio Mungu wa kweli. Paulo alipoona hivyo akawaambia Warumi ile sura ya 8 mstari 31 asema, tuseme nini basi Mungu akiwa upande wetu, nani atakayekuwa juu yetu? Miungu ni miungu, ni majini, ni uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi nimetoka kijijini huko, yuko mtu mmoja amewinda sana familia yetu muda mrefu, kuna matukio mengi kwenye familia. Nimeenda na mdogo wangu tukakutana na huyo mtu. Mdogo wangu David akaniambia, unamuona adui yako? Kumbe huwa anaongea vitu. Anasema huyo kijana ambaye yuko Dar es Salaam anajifanya mchungaji. Ngoja, sio nini nini, sio nini nini. Akaniambia mdogo wangu, umeona yule adui yako? Nikamuona. Nikasema yupi? Yule pale. Akasema, mtoto mdogo sana huyo. Ni mzee, ni mzee. Akasema, mtoto mdogo sana huyo. Usiseme hivyo we. Sasa mimi nikachukua hatua nikasema ngoja nikamsalimie. Mimi naenda kumsalimia, yeye anachukua kigoda chake anaingia ndani. Alafu afusha mlango. Nikamwambia, si umeona? Nani atakayekuwa juu yetu? Glory to God. Alijua huu mkono ukimfikia nikasalimiana naye, kuishiria mbali. Sasa huu mkono ni chuma, huu mkono ni moto. Unaamini nini na unaumba nini? Nini unasema? Hebu mchana wa leo uwe na lugha inayoweza kukupa upenyo. Utoke hapo. Hebu ifike mahali useme sasa basi. Ifike mahali useme yatosha. Kwa nini? Mbona inawezekana? Mbona inawezekana? Mbona inawezekana? Toe na miwani. Mbona inawezekana? Mbona inawezekana? Hako kamdudu kana koroga koroga tumbo lako, kana haribu haribu kifua chako, kana shika, anatembea kama mdudu. Aya, anatembea kwenye mgongo, anatoka mgongoni, anakuja kifuani, unamfanya, anakufanya wewe ni kijiji chake. Kajikatia na mitaa, unakubali. Kwani usiseme sasa basi? Kwani usiseme sasa basi? Kwani Mungu unafikiri atashuka toka mbinguni aje hapa ukamuona kwa macho ya nyama? Anapotupa neno lake ndio kushuka kwenyewe, ameshashuka, yuko hapa. Yuko hapa. Nakwambia hakika kama Mungu wangu aishivyo, Mungu yuko hapa. Ukiondoka hujapokea, hujachukua, ukiondoka hujagusa vazi lake, ni wewe mwenyewe tu hujataka kugusa vazi lake. Lakini nataka nikwambie yuko hapa. Yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anasema kwamba unajua mimi napelekaga application zangu kuomba kazi, sijawahi kuitwa hata siku moja. Napelekaga barua zangu hata kwenye maofisi, hata sijawahi kuitwa hata siku moja. Wengine anasema kwamba nafanyaga interview tu, nikifanya interview sijawahi kupigiwa hata simu kwamba labda kuna matokeo hivi, sijawahi kuitwa. Kwa nini? Ni nani huyo ambaye anafanya wewe usiitwe? Okay. Hivyo wewe unafikiri alifanya hicho kitu bila kukutamkia neno? Kuna kitu alisema.
Aliiamini nguvu ya kusema kwake, akaumba kwamba wewe usifanikiwe, na akasema huyu mtu hatafanikiwa. Mwingine akasema huyu hatazaa. Mwingine akasema huyu hatakaa ajenge nyumba akaishi ndani ya nyumba yake. Mwingine alitamka huyu hatakuwa mfanyabiashara anaweza kufanikiwa hata siku moja. Alisema tu maneno ya kibinadamu, tena kwa mapepo, maana hayo maneno hata Mungu hayakubali. Mapepo tu ndio yalisikia. Je, Yesu si zaidi ya pepo na nguvu za giza? Je, Yesu hajatangaza aseme imekwisha? Je, Yesu hajachukua ile mamlaka ya Ibilisi na kuigongomea msalabani kwa mkogo? Yesu hajafuta hati ya mashtaka. Neno la Mungu linasema hakuna hukumu juu ya wote walio katika Kristo. Kukufungia wewe usifanye biashara ikafanikiwa, kukufanya wewe uandike barua za kazi usiitwe, maana yake umehukumiwa. Nataka niseme hivi, tangaza leo, hakuna hukumu juu yangu, maana Yesu Kristo ameniandikia huru, mimi ni huru. Hujataka kutoka hapo, ungetaka leo hii ungetoka hapo. Hujataka kutoka hapo. Umri wa kuolewa umefika, halafu hakuna mwanaume anakuja kukuoa. Eti umekaa pale kwa sababu gani? Wewe halafu wewe ni mzuri, sura yako ni nzuri, imekaa vizuri, unampenda Mungu, una akili nzuri, unajishughulisha na shughuli zako. Nani anasema hakuna wanaume duniani? Wengine walizaliwa usiku wa leo. Nani anakuambia hiyo? Pepo. Waambie sikia, natoka kwenye gereza hili, natoka kwenye hukumu hii. Na nataka niseme hivi, hata wafungwa wa kawaida tu wenye akili za kawaida wanachimba misingi ya gereza mpaka wanatokea ng'ambo ya pili, wanakimbia. Wewe na akili yako na una nguvu za Mungu umekaa hapo kwa nini? Hebu sema leo ninatoka. Mngenielewa siku moja, Mungu anisaidie. Siku moja mtanielewa tu. Namuomba Mungu sana siku moja mnielewe kanisa. Muelewe moyo wangu na maombi yangu kwa ajili yenu. Mngeshika neno hili na kuchukua hatua, mngejaa hasira za Roho Mtakatifu kwamba sasa basi. Msingekuwa kawaida kawaida tu. Siku kama hiyo unaiona kawaida kawaida tu. Yaani unaona kama unasalisali, yaani kama tu uko kanisani kanisani. Mpendwa, nyosha mikono yako juu. Rako seke rebe seke. We araba koko sheke. Eti mauti, eti mauti, eti magonjwa, eti. Come on. Raka seke rebos. We akoro boko seke. Umesoma, umeshikiliwa, eti hakuna kazi. Nani anakudanganya? Wapagani wana kazi, wafanyabiashara wengine hawana hata Mungu, wanafanya, wanaishi maisha mazuri. Nani kakudanganya? Umekaa kwenye hilo gereza, sema ninatoka, sitaki hapa. Na upokee muujiza wako, maana uko hapa muujiza wako. Pokea. Unalegea mbele ya shetani, unajiregeza mbele ya shetani, unamchekea nyoka, mwana wa majoka, anachezea siku zako, anakula miaka yako, miaka inaenda, siku zinaisha, wewe umebaki una amani, umebaki na furaha. Unafurahia nini kama sio kushikwa akili? Mwambie achia akili zangu ili nione hali hii sio ya kawaida. Mwambie shetani, achia akili zangu, maana hali sio ya kawaida, mimi naiona ya kawaida. Achia akili zangu ili akili zangu zijue kwamba hii sio kawaida, hii sio fungu langu. Omba, sema, tamka kitu. Come on. Hey, hebu amini, una akili, amini, umba. Sikiliza nikwambie, sema. Riko raba sheke raba kere rabo sekesh. Wikakako robo shekesh. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa msaada wa Mungu Tutafanya makubwa. Yes. Kwa msaada wa Mungu tutawaponda watesi wetu, tutawaponda watesi wetu. Karabokoshekerekes rikarabakakasheke. Na uona msaada wa Mungu uko juu yako. Mungu yuko tayari kukusaidia sawa sawa na ulivyoumba. Na iona nguvu ya Mungu ikusaidie. Ndio, pokea, pokea, pokea muujiza wako, pokea. Waambie miungu ambao hawakuumba mbingu na nchi, hamna nafasi juu ya maisha yangu, hamna nafasi juu ya maisha yangu. Rakasekerabosh. Tangaza mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hataki mdudu yoyote akae kwenye mwili wako. Waambie kabisa, hili ni hekalu la Roho Mtakatifu, mimi ni nyumba ya Mungu. Unafurahia hiyo hali wakati ungeweza kuikataa na ikaondoka. Wewe sio huyu unayeishi, yuko anayetakiwa aishi. Sio wewe unayeishi leo hivi. Mungu anamtaka yule ambaye alipangwa na Mungu kuishi. Hayo maisha unayoishi sio yenyewe, sio yenyewe. Ule utukufu wenyewe, utukufu wenyewe bado hujauona, utukufu wako haujaonekana. Mwambie adui, achia utukufu wangu, achia heshima yangu, achia maisha yangu halisi ambayo inapaswa niyaishi, achia. Hey, hey. Mwambie kama unasikia unaumwa, mwambie sikia, huu mwili sio wa magonjwa, huu mwili ni makao ya Roho Mtakatifu, huu mwili sio wa mateso. Hey. Pokea muujiza wako, pokea. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Mwambie adui, rudisha miaka yangu iliyoliwa, miaka yangu iliyokula, siku zangu ulizokula, rudisha haki zangu ulizochukua, rudisha. Isaya anasema hakuna anayesema rudisha. Leo sema nipo ninayeweza kusema rudisha. Come on. Na inawezekana, nakwambia inawezekana. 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 Hata shetani anajua, Ibilisi anajua, siku ukitambua hana chake tena. Anajua siku ukielewa hana kitu kwako. Anatumia kutokujua kwako. Mwambie achia akili zangu, achia akili zangu, achia akili zangu. Achia akili zangu, achia akili zangu. Achia akili zangu, achia akili zangu. Rakoseke rakasaka. Raito robo koko shaitaraba seke. Yakorobo kondaraba sekesh. Kamaraboko sekesh. Yakorobo shake sakas. We binti njoo, usiondoke hapa. Njoo hapa. Nyosha mikono yako juu. Jesus, power! Power! Haya, kimbia na mauti na wenzako. Get out. Endelea, sukuma. Sukuma. Anakaribia kushuka bondeni adui yako. Anakaribia kushuka kwenye bonde. Sukuma, asibaki ng'ambo hapo, asibaki kwenye ukingo. Sukuma, ashuke shimoni. Sukuma. Tumekuja kukutana na Mungu wetu. Tumekuja kuomba, tumekuja kusema naye. Peleka hoja zenye nguvu. Wewe sio mtu wa kuombewa, wewe ni mtu mwenye mamlaka. Tumia mamlaka. Wewe sio mtu wa kuombewa. Mungu ameweka uwezo na mamlaka ndani yako. Wewe ni mtu wa mamlaka. Sema kwa mamlaka, tamka kwa mamlaka.
Ndio. Asante Yesu. Come on. Mungu amekupa zile main points. Sikiliza. Mwambie shetani, ulifikiri nitakaa hivi? Kuna mtu anaitwa Mere Gowere, njoo hapa. Mere Gowere, njoo hapa. Mashetani kuna haki wanataka wakunyime. Mungu ananiambia kuna haki fulani wanataka wakudhulumu. Mbele yako kuna safari ya kupokea haki yako. Mashetani wanataka kuzuia haki yako. Sikia, adui sikia. Mungu amesema na mimi na uvuruga huo mpango na kuamuru kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Achia. Haya, fanyeni haraka muondoke. Ndio. Na kile kibali achia. Achia. Kwa jina la Yesu, achia. Riko raba shekesh. Kama unasikia hali sio nzuri, usikae huko, kimbia mara moja huko. Kuna msaada wa Mungu hapa. Kuna msaada wa Mungu hapa. Unasikia hali iko tete, hausikii uko sawa, uko msaada wa Mungu hapa. Rako sheke raba seke. Kuna hali ambayo adui anataka kukunyima, adui amepanga kukunyang'anya. Sema hautanyang'anya hapa. Kuna watu wamenyimwa furaha, wamenyimwa amani, amani haipo moyoni mwao. Sema sikia, Bwana ameniambia amani ya wenye haki ni nyingi, wala hakuna anaweza kuiondoa hiyo amani. Sogea hapa mbele kidogo, sogea mbele hapa, sogea madhabahuni, usiogope. Come on. Nyosha mikono yako juu. Leo ni mwisho, nasema ni mwisho. Ni mwisho wa hiyo hali, mwisho wa hiyo hali, mwisho wa hiyo hali, mwisho wa hiyo hali, ndio mwisho wa hiyo hali. Hata mashetani wanajua kwamba leo ni mwisho wa hiyo hali. Umeumba nini moyoni mwako ndicho kinatokea hapa, ndio. Haya, adui sikia, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, achia maisha yake sasa, achia maisha yake sasa, ndio. Fanya haraka, kusanya kila kitu mnaondoka nacho. Yesu, utukufu wako mfunike mtu huyu, moto wako pite juu yao, kuanzia kichwani mpaka kwenye za miguu, kwa jina la Yesu. Ndio adui, achia, kimbia, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Ninawaamuru kwa jina la Yesu, mnamwachia. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Haya, achia, kimbia, toka, achia. Jesus. Ndio, hakuna cha msimu wala jini, hakuna uchawi wala uganga. Namfungua huyu mtu, namfungua, na kata yale mafundo kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako, pokea jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea. Imekwisha. Achia ufahamu wake, achia akili zake, namfungua. Toka, toka, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka. Nimefungua, hakuna wa kufunga tena. Nimefungua, hakuna wa kufunga tena. Nafungua tumbo lake, nafungua kwa jina la Yesu. Toka. Nafungua masikio, akili, nafungua kwa jina la Yesu. Toka. Jiachie Mungu akufungue, jiachie mbele za Mungu, Mungu akufungue. Come on, come on, come on, come on. Karabakasekesh. Riko sakarabas. Rika rarabo shekesh. Katika jina la Yesu, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, funguka. Funga kinywa, ondoka haraka. Naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto kwa jina la Yesu. Achia, kimbia. Haya, 1 2 3, chomoka. Imekwisha. Funga kinywa, ondoka. Jesus. Rakaseke rakashako. Karabako shekesh. Riko rabakaka shekesh. Wewe ni njoo hapa. Wewe ni Chris, njoo hapa. Leta mikono yako hapa, nasikia nikuombe mikono yako. Kuna hazina kubwa kwenye mikono yako, mashetani wanachezea. Jesus, usiogope.
Kuwa na shauku kwamba nimeshagundulika. Ndio. Come on. Bwana Yesu anagusa mikono yako, kwa sababu yeye ndiye aliyetobolewa viganja vyake kwa ajili ya damu itoke kwa ajili ya mikono yako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea. Chomoka. Chomoka. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jesus, Jesus, Jesus. Unaweza kukaa ukisikia, unaweza kukaa. Mzee Kiama, njoo huku mbele. Njoo, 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 fanya haraka. Adui sikia, ukifika hapa mwachie. Haraka. 1 2 3, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Rakasekerebos. Ukisikia vizuri nenda kwenye kiti chako. Usisimame tu. Ukisikia uko vizuri, kwenda kwenye kiti chako kakaa. Dada mwenye nguo nyekundu, hebu sogea hapa. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako kwangu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wingu la Mungu likufunike kuanzia kichwani mpaka kwenye za miguu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Imekwisha. Msiba wako umekwisha. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Dada sogea. Nyosha mikono yako juu. Yes. Asante kwa ajili ya ule upanga mkali, panga mwenye nguvu, panga ulio tayari kumkata Lewiathani, yule joka wa zamani, nyoka zonga zongae, ninakukata vipande vipande kwa jina la Yesu. Toka, achia. Na mfungua huyu mwanamke leo. Fanya haraka, kimbia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Thank you Jesus. Hebu simama mama, simama. Msimamishe. Muinueni, vijana shikeni muinueni. Hebu nyanyuka. Nyanyuka. Kama kuna mtu hajaokoka, huu ni wakati wako mzuri wa kuokoka. Njoo mpokee Yesu. Wakati namalizia maombi na hawa, simama pale, njoo hapa nikuombee. Nasikia kuombea watu walio tayari kuokoka leo. Asante Yesu. Hebu sogea wewe, sogea hapa. Sogea kwangu hapa. Njoo wewe mama wa Kihehe. Haya, nakufungua miguu leo. Nakata kilichofunga miguu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, mashetani mlimlisha vyakula tumboni kwake, na ituma damu ya Yesu kwenye tumbo lake, utumbo mkubwa na mdogo, na mfungua leo. Toka! Chomoka, unapitia mdomoni. Fanya haraka muondoke. Kimbia. Hakuna uganga. Na mfungua kwenye mafundo ya uganga, na mtenganisha na ule mkoba kwa damu ya Yesu Kristo. Toka! Nimeharibu, kwisha, nimeshaharibu. Nimeharibu. Imekwisha hiyo. Na uteketeza ule mkoba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nafuta jina lake na mikono yake haitaugusa tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na mfungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funguka. Jina la Yesu Kristo. Sogea hapa mzee Kiamu. Pokea jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Ukiwa umekaa, nyosha mikono yako juu. Nataka tuseme maneno haya. Na wewe unayenisikiliza kwenye YouTube, fuata maneno haya tunayoomba pamoja na wenzako hawa. Sema, Ee Yesu, umenichagua ukanibatiza jina la Adamu ili niwe mrithi halali wa baraka na uumbaji wa vitu vyote alivyoviumba Mungu.
Na siku ya leo napokea mabadiliko. Kuanzia sasa, sio mimi ninayeishi leo, bali Kristo ataishi ndani yangu. Na kuanzia leo sitakuwa hivi, kwa jina la Yesu. Mimi niliumbwa kwa utukufu wa Mungu, na kuanzia sasa sitakuwa hivi, kwa jina la Yesu. Natarajia kupokea mambo matukufu kwa jina la Yesu. Amen. Pokea baraka, pokea kushinda na ukashinde kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaliadhimisha sana jina lako takatifu, maana umetukuka. Mpanda farasi na farasi umewakukutia kwenye bahari ya moto uliokuwa unapita katikati yetu. Watesi wetu hawataonekana tena milele. Vifungo tulivyokuwa tumefungwa havitarudi kufunga tena maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sifa zote, heshima na utukufu na kurudishia wewe Mungu wa kweli, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe uliyeleta haya useme nasi kwetu ukayafunua. Ulifungua masikio yetu na mioyo yetu tukapokea, kwa sababu hilo ndilo wazo lako kwa ajili yetu. Utukuzwe Bwana Yesu, kwa sababu utatenda hivyo kama ulivyosema nasi, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.